Karibu tuangazie Young Africans ambao ndio wawakilishi pekee kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa wanawakilisha Tanzania kwenye michuano hiyo ya kimataifa sasa mara baada ya Simba Sports kutolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Anakwenda kucheza nusu fainali yake ya kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano tarehe 10 ya mwezi huu. Ni mchezo wa namna gani dhidi ya Marumo Gallants ambao wanatokea kule South Africa, na mchezo wa mkondo wa pili ni tarehe 17 kule South Africa, wanakuita kwa Madiba. Karibu tuzungumze na Kenneth Moses kuhusiana na mchezo huo. Wapi wa kuchungwa sana kwa upande wa Marumo Gallants, lakini timu ambayo haiko vizuri sana kwenye msimamo wa ligi kule South Africa. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Voice nyuma ya kamera. Na kushuhudiaga mara kadhaa ukiwa unazungumzia kuhusiana na mechi za kimataifa kama host. Tueleze experience yako huko pia kwenye upande wa kimataifa.
Experience kwa maana ya kombe la shirikisho.
Na kimataifa kwa ujumla tuseme, namna ambavyo ulizitazama Simba na Yanga.
Simba na Yanga zilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo wakati zinaanza michuano hii kulikuwa kuna hofu kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia Yanga alianzia ligi ya mabingwa akaondoshwa mwanzoni, lakini pia kulikuwa kuna kama taharuki kidogo, kwa sababu wengi walidhani pengine timu kama Simba ataanzia hatua ya juu kidogo, lakini kwa sababu idadi ya timu ikapunguzwa, Simba akaanzia preliminary kama wanavyoanza wale wengine. Kwa hiyo ile ilishtua kwa kiasi kikubwa, hasa mashabiki, sasa imekuwaje Simba performance ya msimu uliopita na nini hivyo. Lakini in general naweza kusema tangu mimi nimeanza kufuatilia kabumbu, maana sisi wengine wa juzi juzi tu hapa. Yeah, tangu nimeanza kufuatilia kabumbu na mengine tumekuwa tunasimuliwa si 2003 huko sijui 73 na miaka mingine huko kwamba Simba na Yanga ziliwahi kufanya makubwa kwenye michuano hii, lakini kwa experience yangu na kufanya sana hizi mechi za michuano hii ya CAF, nadhani kwa msimu huu ndo msimu ambao binafsi hata kwenye kufanya nimeenjoy, kwa sababu kuwa na timu mbili ambazo zinawakilisha kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho, lakini pia zinafika kwenye hatua kama hii hapa ambayo amefika Yanga sasa hivi, na nikiwa nashuhudia, unajua zishaitokea nyuma, lakini si nyingi tunasimuliwa kwamba ilikuwa hivi, yes, unakuta ukuwepo au nini, yes, tunasoma na vitu kama hivyo. Hii ambayo mimi mwenyewe nashuhudia na naona kinachoendelea inanifurahisha na inanihamasisha. Ukijaribu kuangalia huwezi kubeza. Yanga ameprove hilo, na kwenye nafasi aliyofika ama hatua aliyofika mpaka sasa hivi ameprove kwamba ni miongoni mwa timu kubwa. Unapozungumzia Giants wa soka la Tanzania huwezi kuacha kumtaja, lakini sasa hivi hajaishia Tanzania, amefika mpaka nje. Unajua Yanga amecheza mechi nyingi sana group stage. Katika hizo mechi nadhani ni asilimia 15 au 10 tu au 13 mechi ambazo alitawaliwa kwa kiasi kikubwa. Mechi nyingi alitawala kuanzia possession, takwimu, shots on target, total shots. Kwa vitu kama hivyo vinakufanya uone kwamba wakati fulani pia inaweza ikatokea ikakosa matokeo, lakini hiyo inakuwa ni mipango tu mingine ya Mwenyezi Mungu, inatokea mambo hayo yanatokea, lakini kwenye upande wa performance wise unaona tuna performance nzuri sana kwenye kimataifa. Ukija kuyazungumzia pia Simba, licha kuwa wameishia kwenye hatua ya robo finali, nadhani unafahamu uzani wa hii michuano. Yeah, kwa hivyo Simba kuishia hatua ya robo finali ambayo inakuwa ni kama mara ya 4 ukijumlisha michuano yote, shirikisho na ligi ya mabingwa, bado pia kuna message inatuma, kwa sababu miaka ya nyuma nakumbuka Simba alikuwa na struggle sana kufika tu group stage, ilikuwa mtihani. Baada ya hapo wakaja wakafanya ikawa kawaida. Sasa hivi robo finali kwa Simba pia imekuwa kawaida. Kwa hivyo hii inanifanya pia niendelee kufikiria kwamba pengine huko mbeleni au msimu ujao huenda Tanzania kupitia hizi timu zetu ambazo zitashiriki sasa hivi tuna nafasi ya timu 4, tukashuhudia mengi makubwa, kwa sababu ugumu ama changamoto ya hii michuano ambayo huwa napenda kusema haina take two, yani ukikosea unaadhibiwa, utajifunza tena msimu ujao. Ndivyo iko hivyo. Utakumbuka Liverpool ya kina Mo Salah, Mo Salah anavunjwa mkono, wanacheza finali ya kwanza, ola yes, hey, wanakuja kufanikiwa, washapoteza poteza sana. Kwa hivyo hii inanifanya pia nizitazame timu za Tanzania na kuona kwamba nikiwatazama hasa Simba wameishia robo finali kama mara tatu mara nne, lakini hii haiwafanyi kwamba wajione wadogo sana. Kwa nature ya michuano yenyewe, ugumu wa michuano walipofika ni pakubwa sana, na pengine msimu ujao hawataanzia chini, wataanzia hapa kwenda mbele zaidi. Kwa upande wa Yanga pia wanatuwakilisha vizuri, na mpaka sasa hivi naamini kila Mtanzania yuko proud. Wewe hujisikii raha kuangalia mechi za CAF kila siku mwisho?
Sikia raha hata kusafiri.
Sasa hivi burudani bandika bandua. Unaangalia nusu fainali leo, Azam anacheza na Azam anacheza na Simba. Jumatano unaangalia mechi nyingine. Na katika kipindi cha nyuma huko mechi kubwa unazisubiri yani. Lakini sasa hivi mechi kubwa bandika bandua ni burudani kiukweli kwa tunaopenda mpira.
Yanga wanashuka dimbani dhidi ya Marumo Gallants. Ni mpinzani ambaye amefanya vizuri mpaka sasa, ametinga nusu fainali, lakini kwenye ligi yao hawako vizuri sana. Yanga atakuwa kuchukua tahadhari kuona kile ambacho Marumo hayupo nacho kwenye ligi yao, kwa sababu ni wazi kwamba hana ambacho anadai kule na pengine asishiriki msimu ujao michuano hii ya kimataifa.
Marumo Gallants dhidi ya Yanga, ambapo mchezo wa mkondo wa kwanza utachezwa hapa nyumbani Tanzania Jumatano wiki ijayo. Ni mchezo ambao ukiutazama kwa jicho la kawaida na ukienda na historia na vitabu, unaonekana pengine unaweza kuwa mchezo rahisi kwa Yanga kutokana na nafasi ambayo wapo Marumo, kwa sababu mpaka jana wanacheza na Mamelodi Sundowns, zilikuwa zimebaki mechi mbili kwenye ligi yao. Baada ya Mamelodi wamepasuka goli 2 dhidi ya Mamelodi, wapo nafasi ya 14, ni kama nafasi ya tatu kutoka mwisho. Sasa hii ukiangalia, lakini pia ukiangalia historia ya Marumo, Marumo City mkongwe sana. Imeanzishwa mwaka 2021 mwezi Agosti, Juni 2021 ya. Miaka michache tu iliyopita. Kwa hivyo inakuleta kwenye nature pia ya baadhi ya timu chache ambazo zinakuwa zinashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Utakumbuka Biashara waliwahi kwenda, KMC waliwahi kwenda, yes, ambazo ni timu pia ambazo ya si vizazi vya zamani sana, ni vya hivi karibuni. Kwa hivyo Marumo nao ni nature ya timu hizo. Lakini unaweza kuwa mchezo mgumu sana pia kwa Yanga endapo hapa nyumbani wasipate ushindi wa magoli ya kutosha kama lilivyo soka la Afrika. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukiachana na advantage ama ile tunasema ya mashabiki kuwa nyumbani na nini, kwa maana ukijaribu kuangalia capacity mashabiki 60,000 Benjamin Mkapa, hata ukifikisha 40,000 tu, kwa pressure ambayo ipo kwenye uwanja wa mpira. Wewe ulikuwepo Morocco, uliona the pressure ya mashabiki ya Wydad ambao walikuwa nayo pale uwanjani. Kuna muda unakaa mpaka unahisi stage kama inatikisika hivi. Sasa unajiuliza kama mimi huku natikisika na vibrate, yule Clatous Chama kule anayepiga penalty inakuaje? Kwa hivyo mashabiki, yani hatuwezi kuwatupa, wana mchango wao na pressure ambayo wanaweka ina mchango. Kwa hivyo hiyo itakuwa faida kwa Yanga kumaliza mchezo huku nyumbani, lakini wakienda ugenini kidogo itakuwa changamoto, kwa sababu Marumo pia hao jamaa hawaeleweki. Kwanza kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho, mbali na uwanja wao ambao una capacity ya kubeba mashabiki takriban kama 40,000 na kitu hivi, 42, 44, 40,000 kitu hivi. Sasa hawa jamaa mechi zao wao wanabadilisha uwanja wao huko Limpopo, lakini utakuta leo wako Joburg, kesho wako wapi? Yani mechi zote hii inapigwa Joburg, uwanja unaitwa, nimewahi kwenda pale na kikosi cha timu ya taifa ya wasichana under 17, walikuwa wanacheza na Namibia, walipoteza ule mchezo. Ni uwanja ambao ulikuwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo vilikuwa vina, nimeusahau jina kidogo, lakini nini Ville sijui. Nini Ville, ya kitu kama hicho, nimeusahau jina kidogo. Ni miongoni mwa viwanja ambavyo ni bora na ni kizuri, lakini hakina capacity ya kubeba mashabiki wengi sana, ni cha kawaida. Ni miongoni mwa viwanja ambavyo vilikuwa vinatumika na timu zile za zilizokuwa zinashiriki kombe la dunia kufanya mazoezi. Baadhi ya timu zilikuwa zikishiriki, na ni uwanja ambao upo kama kilomita 15 au 10 hivi, kwa sababu kutoka Soccer City mpaka uwanja I mean, kutoka eneo ambalo, kwa sababu Orlando Pirates na Kaizer Chiefs vipo wapo karibu, kutoka eneo hilo mpaka uende kwa ukuta wa uwanja ni eneo la Soweto. Ukishapita Soweto pale nyuma nyuma kidogo tu ndo kuna huo uwanja, si mbali sana, ni sawa na kutoka hapa na ni sawa na kutoka City Center na Chamazi. Yes, unapo kutoka pale ambapo ipo uwanja wa Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, si mbali sana. Ni uwanja ambao capacity yake ya kubeba mashabiki si kubwa sana, lakini pia ukija ukiangalia kwa Marumo Gallants wao pia ni timu ambayo haina mashabiki wengi sana, na nature yao hiyo ya kuhamahama viwanja ndio wamekuwa hivyo. Yaani mechi za kombe la shirikisho hizi walizocheza kwenye kiwanja kimoja za kutafuta mechi nyingi, yani akija mpinzani huyu wanampeleka sehemu fulani, akija huyu wanampeleka sehemu fulani. Kwa hivyo pressure ya kule ugenini haitakuwa kubwa, ila namna ambavyo Marumo wanacheza ndio mtihani. Ni miongoni mwa timu ambazo zina upepo sana. Yes, wanakuja na kuja haji mmoja mmoja. Kama utakuwa umewafuatilia kwenye michezo yao mingi, wale wanaenda wote, wanarudi wote. Yes. Sasa pengine wakija huku watakuja na ile tunasema mindset ya soka la Afrika, kwa maana ya kwamba twende tukazuie kwanza, alafu tuwaone wenzetu wanakuja vipi ndo tuende. Maanake ni kwamba wakienda kwao Watafungua sana turbo. Kwa nini watafungua turbo? Hawana cha kupoteza. Kwenye ligi yao wanafanya hovyo. Manake hichi walichokipata na walichonacho sasa hivi ndo matumaini yao ya mwisho yaliyobaki. Sasa hii inafanya mchezo wa ugenini kuwa mgumu zaidi. Ndio maana nasema Yanga anatakiwa apambane sana mchezo hapa nyumbani, at least ashinde kuanzia goli 2 na kuendelea. Licha ya kuwa mchezo wa ugenini hautakuwa na pressure kubwa sana nje ya uwanja kutokana na si timu ambayo ina mashabiki wengi sana, lakini namna ambavyo wale jamaa watajilipua kwao inaweza kuwa changamoto kwa Yanga. Licha kwa Yanga ameprove pia kucheza vizuri michezo ya ugenini. Jambo lingine ambalo nalitazama ambalo naona pengine ni miongoni mwa mambo ya muhimu ambayo pengine Yanga wanaweza wakayafanya.
Wanatakiwa kuyazingatia pia.
Yes, mchezo ambao hawa jamaa wamecheza dhidi ya Mamelodi Sundowns jana, nadhani ndio mchezo mkubwa. Najua of course benchi la ufundi la Yanga litakuwa limefuatilia mechi za Marumo na kuziangalia mapungufu, strengths zao, lakini mchezo ambao wamecheza dhidi ya Mamelodi waliopasuka goli 2 ule wa jana, pengine nadhani ndio mchezo ambao Yanga wanatakiwa wauangalie na kufanyia kazi zaidi, kwa sababu sasa hivi wale jamaa kwenye ligi wanashuka. Kwa hivyo mchezo wa jana zilikuwa zibaki mechi 2.
Imekuwa kama vile
Kwa mchezo ule waliocheza na Mamelodi Sundowns, ile ndio test ya kujitoa kwao kote, kwa sababu walikuwa wanapambana wasishuke daraja. Kwa hivyo kipimo ambacho amepewa Mamelodi Sundowns huenda ndio kipimo hicho hicho akapimiwa au akakutana nacho pia nani? Yanga. Kwa nadhani ndio mchezo sahihi ambao Yanga wanaweza wakauangalia na kutaka kuutumia kuweza kupata matokeo mazuri. Otherwise namuona Yanga akitinga hatua inayofuata kwa sababu nature pia ya wachezaji wa Marumo ni timu licha kuwa ni timu changa, lakini average nilikuwa najaribu kupiga wastani wa umri wa wachezaji wao, average miaka 30. Unajua ukija kwenye timu zetu za Tanzania sasa hivi nyingi zina vijana. Ukija yani ukitafuta wastani wa umri wa timu nzima unaweza kukuta miaka 25. Timu kwa mfano kama Azam FC ya 25, 26. Sasa Marumo timu yao wastani mlinda mlango wao ana miaka 38. Alafu yes, mshambuliaji wao ambaye sasa hivi anaitwa nani?
jamani,
Ranga Chivaviro. Yes.
wanamzungumza kama mchezaji hatari.
Ranga Chivaviro ni miongoni mwa wachezaji kweli wa kutazamwa sana, na Yanga wanatakiwa watazame kwa sababu yule mwamba kwenye mechi 27 alizocheza amefunga magoli kama 16, ambapo ukiconvert manake huyu jamaa ana uhakika wa kufunga goli kwenye kila ndani ya mechi 2. Yes, kwa sababu kwenye magoli 27, mechi 27 magoli 16, ana wastani huo kwenye kila mechi mbili ana uhakika wa kukupa goli hapo katikati. Na Yanga wana mechi mbili dhidi ya wale. Kwa maana yake kama atawakosa hapa anaweza akawakuta kule. Ni miongoni mwa watu ambao naamini pengine Yanga wanaweza wakamfanyia, naamini pia na wao wamemuona kwa sababu hizi issue wanasoma zaidi na wenyewe pia. Kwa naamini wamemuona na wataangalia namna ya kulizuia hilo, kwa sababu kukutana na mtu kama huyo, mechi za CAF amecheza mechi 10 na hizo ni mechi 27 ni mashindano yote, amefunga magoli 16, lakini kwenye hao magoli 16 alofunga magoli 6 kafunga kwenye michuano ya CAF ambapo kacheza mechi 12. Kwa hiyo kwenye michuano ya CAF mechi 12 magoli 6. Manake wastani wake bado ni ule ule, haubadiliki. Kwenye kila baada ya mechi mbili huyu mwamba Ranga Chivaviro ana uhakika wa kukupa goli kwenye kila ndani ya mechi. Yaani hawezi kuvuka mechi mbili hajakupa goli. Na Yanga wana mechi naye mbili. Kwa ni miongoni mwa watu ambao ukiangalia kwa haraka haraka Yanga wanatakiwa wamwangalie sana na kuweza kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kumzuia, kama ambavyo naamini pia wao pia wanamwangalia Mayele. Yes.
Wana kocha ambaye alishawahi kupita Simba Sport. Pengine akawa anaifahamu Young Africans, atmosphere ya Tanzania na Benjamin Mkapa. Yanga wanatakiwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Ni kweli Yanga wanatakiwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, lakini
Na uwepo wa kocha ambaye anajua Tanzania kwenye kikosi cha Marumo ni faida kwao.
yeah. Yanga anatakiwa atumie vyema uwanja wa nyumbani, matokeo kule aende akamalize. Lakini ishu ya Marumo kuwa na kocha ambaye aliwahi kufundisha soka la Tanzania na kwamba pengine aliwahi kuwajua Yanga au kuwaona Yanga kipindi hicho, nadhani kwa mtazamo wangu nadhani haiwezi kusaidia chochote, kwa sababu yes, kwa sababu ukiziangalia, trust me, chukua Yanga ya kina, kwa sababu hata hao Marumo wenyewe wamewahi chukua mchezaji mmoja wa Simba, alikuwa anaitwa nani?
Haiwezi kusaidia muda.
Ni Mavugo, ni Ngoma, nadhani ni Mavugo. Walichukua. Yaani wao wanasajili wachezaji ambao umri umeenda, yes, wanachukua nda kumaliza. Nadhani ni Mavugo. Walimsajili akaenda akacheza pale, baada ya hapo akaelekea Zambia. Kwa hivyo Yanga ile ambayo waliiona kipindi kile na Yanga hiyo mwenyewe utakuwa shahidi Zainab. Ni Yanga, kuna tofauti mkubwa sana. Yaani Yanga ile
Ya kina Pius Buswita.
kina Pius Buswita, ya kina Akina Falcao.
Muda mrefu.
Sasa unaweza ukaona kuna namna ambavyo Yanga sasa hivi imebadilika kwa kiasi kikubwa, na naona pengine kama atakuja na mentality hiyo ya kwamba Yanga ile aliyoikuta kipindi kile ndio hii, anaweza akapasuka goli nyingi, lakini naamini pia naye atakuwa ameiangalia Yanga ya sasa hivi. Na Yanga ya sasa hivi kwa namna ambavyo inacheza, sema faida kwake itakuwa ni kujua timu za Tanzania zikiwa hapa nyumbani pressure inakuwa vipi, atmosphere inakuwaje. Hilo litakuwa faida kwake kwa sababu analijua soka la Tanzania lilivyo. Lakini kwa upande wa kwenye pitch na style of play, kwa maana ya mtindo wa uchezaji, Yanga imebadilika. Wewe unaikumbuka Yanga ya zamani ilikuwa sio ya zamani, Yanga ya miaka 3, 4, 5 nyuma iliyopita haikuwa Yanga ya kampa kampa tena kama sasa hivi. Ilikuwa ni tucheze pasi 3 4 tufunge. Sasa hivi Yanga imebadilika sana kwa kiasi kikubwa. Na hili liliwakuta kama sio Union Sportive basi ni Mazembe. Yes, walikuwa wanakuja wanaanza kukabia kwenye mid block. Matokeo yake walichokuja kukutana nacho Yanga ya sasa hivi, pengine ukianzia kwenye high block, ukianzia kukaba juu kwenye high line, mstari wa juu, ndo angalau unaweza ukawa disturb, kwa sababu yeye pengine alikuja na approach ya kwamba Yanga wameshazoea kucheza mipira mirefu, wanatumia sana mbavu zao, mawinga zao wanakimbia, mawinga wao wanakimbia sana. Lakini Yanga ya sasa hivi hata mkabane mle ndani muwe timu zinachezaji 11, kila mtu akamshika wake, Diarra ana uwezo wa kucheza. Kwa bado pia Yanga watakuwa na faida.
La pili dhidi ya Singida, Diarra alipiga mpira ukaenda moja kwa moja.
Moja kwa moja. Kwa unaweza kuona Yanga ya sasa hivi imebadilika. Atmosphere ya mwalimu wa Marumo akija hapa pengine inaweza kuwa na faida kwa sababu anaijua, lakini kwenye upande wa kwenye pitch na tactics Yanga ya sasa hivi sio ya zamani. Atakutana na kitu cha tofauti sana. Pengine aiangalie tu Yanga ya sasa hivi haina, kwa sababu kipindi alichofundisha yeye ni muda mrefu sana, sio sasa hivi.
Hawana cha kupoteza Young Africans umesema.
Of course hawana cha kupoteza na
Kikosi, ubora, morali pia.
Nachokiona kwenye kikosi cha Yanga, spirit tu labda na mbinu za Nasreddine Nabi, kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuisoma mechi. Unajua mechi nyingi ambazo miongoni hata mwa vitu ambavyo vilikuwa vinawavuruga, akiwemo mwalimu wa nani amecheza mara mwisho na Yanga?
Hii mechi ya robo
Yes, ya robo final waliokuja kufuzu hapa Tanzania, Rivers United.
fainali wametoka na Rivers.
Yes, Rivers United kutoka Nigeria. Kocha wa Rivers, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinamuumiza kichwa ilikuwa ni kwamba kwa nini Yanga mechi nyingi walizocheza kipindi cha kwanza wamemaliza hawajafunga goli hata moja. Alafu kipindi cha pili wanakuja wanafunga goli tena sio moja wala mawili. Mechi nyingi, yes, mbili na kuendelea. Hiyo inaonyesha ama inadhihirisha uwezo mkubwa ambao Nasreddine Nabi anao kwenye game reading, kwa maana ya kusoma mchezo namna ambavyo unaendelea. Hiyo ni silaha kubwa ambayo Yanga wanayo kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Marumo. Lakini kitu kikubwa ambacho nahofia sana na pengine nakifikiria ni wachezaji wa Yanga kuto wachukulia mchekea Marumo, kwa sababu naamini pengine hata Pyramids ndicho kilichowaua hicho, kuhisi kwamba nafasi ambayo wapo wale jamaa na nanileo, yes. Kwa hivyo naona hiyo ndo ambayo Yanga wanatakiwa waiweke pembeni, yani wacheze kama wanacheza na mkubwa mwenzao mwingine, kama fainali zingine wanavyocheza, kama michuano mingine mikubwa wanavyocheza, kama timu zingine kubwa walizowahi kucheza nazo, kwa sababu nadhani hicho ndio timu hicho ambacho kimewagharimu timu nyingi ambazo wamecheza na Marumo, kwa sababu ile ni timu ambayo wanacheza, yani ile mkicheza na Marumo mnacheza na timu na spirit, hamcheza mchezaji mmoja mmoja. Ndicho ambacho wao wanakifanya. Yani wale wanaenda wanakaba wote, wanashambulia wote, kila kitu wanafanya wote as a team, na hicho ndio kitu ambacho kimewasaidia sana. Kwa upande wa quality ya mchezaji mmoja mmoja, ubora wa kikosi kizima, benchi la ufundi, Yanga wamewazidi Marumo kila kitu. Issue itakuja ni kama wataichukulia game poa. Yes, hapo ndipo panaweza pakatokea jambo. Lakini otherwise mimi naona Yanga, yes, naona wanaenda finali.
Shukrani sana.
Shukrani.